Tunaambiwa kuwa elimu haitoki vitabuni tu, mtu anaweza kupata hekima kutokana na kugusana au kutagusana na walimwengu au kuishi katika ulimwengu, anapata hekima tu, haitoki. Ndio maana Sara anamwambia Neema kuwa elimu si ya vyeti tu. Na pia watoto wa Dina kwa mfano Kiwa hawana elimu ya kiwango cha juu, lakini tunaambiwa kuwa wana elimu na nini? Nidhamu. Pia kuhusu elimu haitoki tu kwenye vitabu, Neema anamkumbusha Buju kwamba mwanao Lemi amejifunza mengine mengi shuleni. Asiangalie tu kuwa ameteremka nambari darasani, si ndio? Kuna mengine mambo ambayo amejifundisha kuwa anayaendesha mambo yake kwa adabu. Pia tunaambiwa tu shule inawahusisha wanafunzi katika shughuli za kukuza maarifa mengine nje ya vitabu, kwa sababu elimu tu si ile ya vitabu peke yake, kwa sababu tunaona Lemi anaimba na kucheza kule shuleni. Pia tunaona kuwa elimu ndiyo ambayo inadhoofisha mshikamano wa kijamii, ndio inatawanya watu badala ya kuwaleta pamoja. Pia ndio inafanya nini? Inawafanya wafarakane, yani wasiwe pamoja. Na kama haya tunapata Sara anapomwambia pale ukurasa 68, anamwambia kuwa huko kijijini watampiga katika juhudi zake za kuleta usasa kijijini, si ndio? Kwa hivyo elimu inaweza kufanya watu wasielewane. Pia tunapata kuna elimu ambayo kabisa pamoja na elimu unaweza kuwa na elimu na isikufaidi. Buju ana elimu, si ndio? Lakini yeye na elimu hiyo yake yote bado anafuata nini? Mambo ya jadi, si ndio? Ya kitambo, bado hataki Sara alale wapi? Kwake, si ndio? Na badala atumie elimu kumgeuza, yeye bado anafuata mambo ya utamaduni na mila ambazo zimepitwa na wakati. Pia tunaambiwa elimu ni chombo cha ukengeushi, na haya tusome ukurasa 26. 26 ni chombo cha kukengeuka, yani unaacha mambo ya asili unafuata yale mapya. 26, endelea.
Ipo siku utakuja kutambua kuwa samaki hukunjwa angali mbichi. Masomo yake vipi?
Hakufanya vibaya katika mtihani uliopita.
Kwa maana gani?
Ana alama nzuri kuliko mtihani ule mwingine.
Alishika nafasi gani?
Ya 20.
Ya 20.
Naam.
Halafu unadiriki kusema eti alifanya vizuri?
Ndiyo alama.
Eti alama, my foot. Eti ameshuka nafasi darasani lakini akapandisha alama.
Alama ndizo muhimu.
Afadhali angepunguza alama akapanda nafasi darasani.
Kwa hivyo angalia hapo, Buju amekengeukwa, amegeushwa na elimu. Sasa hata haoni muhimu wa alama, si ndio? Yeye anataka nafasi darasani, nambari yake iwe nzuri ya mtoto. Kwa hivyo yeye pia tunaona kuwa anamdhalilisha mwanawe. Licha ya elimu ambayo inageuza watu wanakuwa wazuri, yeye pia anamuita mwanawe mjinga. Si tulisoma jana? Pia tunaona ukurasa 59, tusome. Tumesoma 59. Watoto ambao wamezaliwa na watu ambao wana elimu wanaonekana kuwa wageni katika jamii. 59.
Wana kila utamaduni isipokuwa wao. Wajukuu wangu walikuja hapa wakati wa likizo. Nilitambua hawajui hata neno moja la lugha yetu. Tuliishia kuongea nao Kiingereza na Kiswahili hapa na pale katika hadhi ya wazee wetu. Ajabu zaidi, hawajui tofauti kati ya mbuzi na kondoo. Kwao wao wote hao ni kondoo.
Vizuri. Kwa hivyo hapo tunaona kuwa wale ambao watoto ambao watu ambao wameelimika wanajifungua wanakuwa hawajui mambo ya vijijini mwao au jamii zao za kitamaduni.
Pia tunaona kuwa elimu ya vitabuni wakati mwingine haikusaidii katika ndoa, si ndio? Au kudhibiti misukosiko ya maisha, yaani haikupi zile stadi za kukabiliana na zile hali mbalimbali za maisha. Kama vile Azna anasema Neema na elimu yake yote hiyo bado ana changamoto za nini? Za ndoa, na zinamweka chini. Pia elimu inatarajiwa kuboresha malezi ya watoto. Tunaona lakini kwa kiasi fulani elimu, kuelimika kunafanya malezi yawe ya chini, yaani malezi yasiwe bora, kwa sababu watoto hawapati malezi ambayo ni bora. Hata angalia wakati unakwenda nyumbani, unamwona mzazi wako mara ngapi? Kwa sababu yuko mbioni anaenda kufanya kazi, si ndio? Hapo ukurasa wa 59 tunaona kuwa Neema amuoni nani Lemi, kwa sababu yuko mbioni, anaamka asubuhi kwenda wapi? Kwenda kazini. Kwa hivyo shughuli za kazi pia ndio zinafanya Neema kuondoka mapema. Kwa hivyo tuangalie